Naitwa Saleh Sabiti Ndoki na ni mwenyekiti wa kijiji cha Mavimba. Ni kweli wameuawa watu wawili, Mwanaisha Mateli umri wake miaka 37 na Baraka Juma Mahita umri ni miaka 7, ni wa darasa la pili. Tukio limetokea usiku wa tarehe 23 kuamkia tarehe 24 kwa muda ambao wenyewe hatufahamu kwa tukio limetokea muda gani, lakini ilikuwa ni usiku. Nilifika kwenye kile kitongoji na nikaenda kwenye tukio. Kweli nilipofika kwenye tukio nilienda kujiridhisha, niliona miili ya watu hao wameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Wale vijana ambao wenyewe walikuwa wanaishi kwenye ile nyumba walinieleza walifikiwa na mgeni pale. Jana baada ya kutokea tukio hili majira ya saa 11 alfajiri alitoweka na mabegi ambayo yenyewe haieleweki wakaenda wapi. Mpaka sasa hivi chanzo hakijafahamika bado, lakini kwa hisia za jamii pale ni kwamba wanajenga shaka sana na yule mtu ambaye mwenyewe alikuwa amefikia pale kama ni mgeni, na yeye kwa maelezo ya watoto anasema alikuja na begi moja dogo, lakini ameondoka na mabegi makubwa mawili. Na katika vifo hivyo inaonekana kwamba baada ya kukatwa shingoni vichwa wameondoka navyo, havijaonekana pale.
Mimi naitwa Rukia Saidi Ngaumana, naishi kijiji cha Mavimba. Tukio hili tumelipokea vibaya sana, yaani tunasikitika sana watu wa Mavimba kwa kitendo alichofanyiwa kijana mwenzetu, kuchinjwa kama mnyama. Wamfuatilie huyu mtu aliyofanya hivyo, tunaomba wamkamate apelekwe kwenye vyombo vya sheria.
Kwa majina naitwa Masudi Mohamed Kilala Ngongolo, ni diwani wa kata ya Milola. Nimepokea kwa masikitiko sana taarifa hii ya msiba mzito ambao ulitokea kwenye kijiji changu cha Mavimba. Kiufupi ni kwamba sehemu kubwa ya wananchi wetu huwa wanaishi kwa kuaminiana. Ndipo iliyotokea tatizo hili kwenye kijiji cha Mavimba kwa mwananchi wangu huyu ambaye Juma Mahita. Yeye alikuwa amekaa na mwananchi huyu takribani wiki mbili, na hii ni kwa sababu alimletewa kijana huyu na mtu ambaye anamwamini sana, anaitwa Bwana Alex, ambaye yeye alikaa naye kwa miaka mingi sana. Huyu Alex wanafahamiana, basi alimwambia tu utakaa naye huyu kijana wangu kwa muda wa siku chache, lakini mimi mwenyewe nitakuja nimchukue huyu niende naye shambani, kitu ambacho hakujua. Na huyu kijana alikaa naye kwa uaminifu zaidi na aliweza kushiriki kama shughuli za nyumbani, kama ni mtu ambaye hana shida, alikuwa anafanya naye kazi huyu kijana, lakini akimsubiria mwenyeji wake Bwana Alex aje amchukue kijana huyu waende mashambani. Siku ambayo ilipelekea ndugu yangu Bwana Juma kusafiri, alitumwa na familia kwenda kusimamia sherehe ya kijana aliyekuwa anamaliza elimu ya chuo kikuu hapo Dodoma, ni mwanafamilia pia wa kina Mahita. Ndipo yule kijana aliyomwacha kwa uaminifu pale nyumbani alipelekea kufanya mambo hayo, na siku hiyo ya tukio huyo mtu alijikuta amesafiri na hayupo. Lakini kwa mazingira halisi ya namna vile ambavyo mtu aliyokaa hapa, hakuna shida yoyote, tuna hakika kwamba atakuwa ni yeye.
Nikemee tabia na mwenendo wa mauaji yanayojitokeza kwenye jamii kama hili lililotokea juzi katika kijiji cha Mavimba. Hicho ni kitu ambacho hakikubaliki, na serikali kwa nguvu zote inalaani mauaji hayo, inalaani tabia hiyo, na tunategemea kama nilivyosema, linapotokea jambo kama hilo, wa kwanza kuhakikisha kwamba haya yanatolewa taarifa na kushughulikiwa mara moja ni nyie askari mkishirikiana na wananchi ambao wanatuzunguka. Ni mambo ya aibu ambayo kwenye jamii yetu hayatakiwi kabisa kabisa, kwa namna yoyote ile. Hakuna aweza kukubaliana na jambo kama hilo. Na wananchi, mnapoona kama kuna mtafaruku kwenye familia au kuna maneno maneno, msiyavumilie. Dunia sasa hivi imeharibika. Utasema huyu ni mwanangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni kaka yangu, huyu ni mdogo wangu, lakini huwezi kujua kilichoko moyoni mwake. Na nashukuru vyombo vya usalama vimeshachukua hatua kali ili kuhakikisha kwamba mhusika anachukuliwa hatua inayostahiki na anapelekwa mbele ya vyombo vya sheria, anachukuliwa hatua inayostahili.